Wengi wanachanganya, wanasema hivi project ipi itaanza? Kwa mujibu wa chanzo changu cha ndani ya klabu ya soka Young Africans, project ya Kigamboni ile itasimama kwanza kwa ajili ya kuweza kujengwa uwanja wa Kaunda, ambao hii ndio project mpya ambao wanasema kwamba watakimbizana na kuhosti kwa Tanzania, Uganda pamoja na Kenya katika umoja bid ya AFCON 2027. Kwa hiyo wanasema kwamba iwapo uwanja wa Kaunda pale, sijui kama jina gani itakuja kutengenezwa, lakini tuamini kama ni Kaunda kwa sababu uwanja ulikopo pale.
Pale.
Iwapo kama utatengenezwa utakaa vizuri, inamaanisha kwamba watapata viingilio, watapata fedha ambazo zitaratibu ambayo itarudi tena katika kujengwa kule 27.
Kabla hujaenda mbali. AFCON 2000 na maana miaka mitatu kutoka sasa.
Yes.
Yeah.
Miaka mitatu kutoka
Sasa
Sasa
tutegemea jambo hilo linaweza
ni kwa mujibu wa project yao, na wanasema kwamba
chanzo cha ndani cha
chanzo
chanzo cha
Msumi.
cha ndani cha Msumi.
ndani, yes, kwamba wakamilisha ujenzi wa uwanja inamaanisha kwamba uwanja unakuwa na generate fedha tofauti na kujenga kule Home of Champions Training Ground ambayo ni kwa ajili tu ya kufanya training kwa ajili ya team hostel.
Hosteli nini na viwanja vya mazoezi.
Yes. Kwa hiyo mapato yatakayotokea huku pia yatatoka yataelekea kule. Na mwanzoni wa project hizi walikuwa wametengeneza kwamba kuwe mpaka kuna mnara wa kumbukumbu wa watu ambao wamechangia Young Africans katika masuala ya ujenzi. Yaani unajua kuna ile roster ya majina ukitembelea katika, kuna ile minara ya heshima kwamba kuna watu ambao wamechangia, wamewezesha ili jambo kuweza kufanyika. Lakini kama umeona katika mkutano wa juzi wameweka wazi pia kuhusiana kwamba na ushirikiano wa mabenki na mataasisi zingine katika ujenzi wa club. Ndio maana rais wa Young Africans Engineer Hersi alisema hizi benki ambazo zimeandikwa katika logo za uwanja huu usione kama sio bure, kuna kitu ambacho kinakuja kuelekea katika ujenzi na mambo mengineyo.
Logo za uwanja.